Mwenyekiti wa vuguvugu la wanawake wa chama cha KANU kaunti ya Nairobi, Betty Adera, amesema serikali inafaa kutoa msaada zaidi kwa watoto wa kike wanaoishi katika mitaa ya mabanda. Amesema watoto hao wanapitia wakati mgumu kutokana na hali ya maisha katika mitaa ya mabanda, na alikuwa akizungumza katika eneo la Kangemi wakati wa hafla ya kutoa mafunzo kwa watoto wa kike kuhusu jinsi ya kujitunza katika changamoto za kijamii.
Tuko ndani ya celebration ya International Women Day ambapo officially ni Monday tarehe 8, lakini sisi wote katika hii community tumeamua tuifanye hapa leo tukiungana na Wakenya wenzetu na watu wote duniani kukumbuka mwanamke, kukumbuka mtoto msichana, kukumbuka akina mama katika ile hali yote na jukumu yote ambayo tuko nayo like as women, kuangalia mafamilia zetu, kulisha watoto wetu, kuinua jamii na kuinua familia yetu.
We are glad that this day has happened, but this is not just the end. Actually, it's the beginning of so many things that we need to do out here. So we call for every other person out there, corporate bodies, the government itself, the county government, to know that there is need out here for the girl child, for the boy child, and even for the posterity that is to come.
Na mwakilishi